Okay, so kaka yake na Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Ricardo Momo siku ya jana aliweza kufanikiwa kufanya harusi, na kama mnavyofahamu kwamba tayari alikuwa ameshafunga ndoa miezi kadhaa iliyopita. Kwa hiyo jana ilikuwa ndio reception. Sasa leo nataka tupite kuangalia wanne hawa walivyopendeza. Tunamzungumzia Diamond Platnumz, Ricardo Momo, Zuchu pamoja na mke wa Ricardo Momo. Nikukumbushe tu ni kwamba Ricardo bana amejikuta katika wakati mgumu baada ya kuachana na yule mke wake wa mwanzo Malaika, na alipoachana naye Malaika akaenda kuongeza wo wo wo. Sasa hivi ameamua kuchukua chuma iki hapa na ameachana kabisa na stress za mnajua tena mtu kishaachana naye alafu muwe mnalea inakuwaga shughuli kidogo, sometimes vurugu ni nyingi. So muonekano wa Ricardo Momo ndio huo hapo na muonekano wa biharusi ndio huo. In short, mimi nimependa sana vazi la biharusi, halafu Ricardo amejua kukomesha sana kwa sababu just look at her, biharusi ni mrembo kweli kweli. Yani kiufupi ni kwamba yule mke wa awali wa Ricardo Momo haingii hata kwa 10% kwa mke huyu hapa mpya. Huyu ndo mke mpya guys, pay attention. And then ninakupeleka kwa mke wa zamani wa Ricardo Momo, wewe mwenyewe utapata kuangalia hapo ama kufananisha huyu na Malaika, nani kisu nani chombo bana. So huyu hapa ndio mke wa zamani wa Ricardo Momo, na kama mnavyojua Turkey ama Uturuki imefanya kazi yake. Shepu ni hatari kweli kweli, lakini ndo hivyo mambo yakashindwana bwana. Mr. Ricardo Momo akajikuta amekataa. No, ni Malaika. Malaika ndo alisema Ricardo anamng'ang'ania, kwa hiyo yeye hataki kabisa mambo ya kufuatana fuatana na Ricardo Momo. So hii ndio pisi ya zamani ya Ricardo Momo na hii ndio pisi mpya ya Ricardo Momo. Mimi nimependa the way ambavyo amevaa gauni ambalo linamshikilia vizuri na lina heshima. Hakuna sehemu ambayo imeachwa wazi hovyo hovyo, na inaonekana huyu ni mtoto wa Kiislamu ambaye anaijua dini, japokuwa ameacha wazi mwili, lakini sio kama vile ambavyo mashangingi wale mashangingi wetu wanafanyaga jamani. So kabla sijarudi kwa Ricardo Momo, nataka tuende kwa Zuchu kwanza. Si mnajua ladies first, and of course wanawake ndio maua na wamependeza jamani. Na alivaa mavazi, alibadilisha mara mbili, alivaa ki Nigeria na akavaa shera jeupe pia. Zuchu na Diamond pia hawakubaki nyuma, waliweza kuhudhuria kikamilifu, na muonekano wa Zuchu kwenye mavazi ndio kama mnavyouona. Wakati huo Dr. Cheni ndiye ambaye alikuwa MC wa siku hiyo. Katika siku ambazo nimewahi kumshuhudia Zuchu akiwa katika muonekano wa kupendeza sana, basi ni siku ya jana kwenye harusi ya Ricardo Momo, kwa sababu alitupia code za kiwanamke, yani alikuwa very feminine kwa vazi ambalo alikuwa amelivaa siku ya jana Zuchu. Kiukweli alipendeza mno, sikwambii kuhusiana na Diamond Platnumz jinsi alivyopendeza mpaka anataka kumzidi bwana harusi. Diamond, unapaniaje sherehe ambayo sio ya kwako bwana? By the way, huyo ni kaka yake ambaye anaoa, so alikuwa na kila sababu ya kuipania hiyo sherehe. Na vile vile D-Voice kama mnavyomuona hapo, naye alikula suti moja matata, alafu alipendeza sana kina Mchago G wako hapo. Watu walikuwa ni wengi na walipendeza kweli kweli. Na kubwa kuliko kwenye hii sherehe ni pale ambapo Diamond Platnumz alitoa ahadi ama alimwahidi Ricardo Momo kwenda kuchagua nyumba yoyote kati ya nyumba zake tatu ambazo alimtajia, na mojawapo ikiwepo Madale, nyingine nadhani iko Mbezi Beach hivyo, na nyingine Salasala kama sikosei. Na Ricardo Momo amepatiwa uwanja ni wake, aende akachague nyumba yoyote ambayo anitaka. So huo ndio undugu guys, undugu ni kufaana na sio kufanana, au sio? So Zuchu kutoka katika outfit zake hizi ambazo anazipenda sana ama boyfriend jeans mabwanga, akaja kutuvalia hizi gauni ambazo ni gauni zinampendeza mwanamke yoyote yule ambaye ataamua siku hiyo kupendeza tu kiwanamke, kwa sababu hizo codes nyingine zinakaa kiumeume sana, lakini kwenye hii code Zuchu ameua mpaka ameua tena. Alafu kuna kishapu tunakiona ambacho mara nyingi tunakuaga hatukioni, si hata nyinyi mmekiona eh? Ehe, hizo nguo bana, mara nyingi ukivaa lazima wakuwekee kishepu, hata kama huna utakikuta kwenye nguo huko huko. So Jamani, kongole sana kwa fundi wa Zuchu jamani. Yo, naweza nikasema kwamba Zuchu alipendeza mpaka alipendeza tena. Diamond ndio sikwambii, lakini pia biharusi kwenye vazi la kwanza na vazi la pili kote alionyesha umaridadi wake ulivyokuwa ni noma kwenye swala zima la kupendeza. Unajua kuvaa ni jambo moja na kupendeza ni jambo lingine. Nguo aliyovaa Zuchu kuna mtu anaweza akavaa na asipendeze hata kidogo, lakini Zuchu kama Zuchu amependeza kweli kweli na hilo vazi. Yes, so familia ya Wasafi yote ilikuwepo harusini siku ya jana. Ehe, kama mnavyoona hapo Shamira Mshagama akiwa na mume wake ambaye yuko kwenye kitengo fulani pale Usafini, walipendeza pia. Yes, familia ya Wasafi ni kubwa kweli kweli yani. So hizo ni baadhi ya pictures pamoja na videos zikionyesha ila Zuchu jamani, umapepe hachi. Unajua kuna nguo ukivaa kuna vitu hutakiwi kufanya, lakini sasa Zuchu ashazoea ule ubadi, so akawa anatuonyesha ubadi wake. Lakini sasa nguo hii inakutaka uwe mpole, mstaarabu, mtulivu, kwa sababu hiyo ndio mojawapo ya sifa ya kuwa feminine. Usiwe mropokaji, usiwe aggressive, usiwe na kelele. Unajua feminine energy hairuhusu kuwa na kelele nyingi, kuwa mropokaji. Yaani ukiwa mwongeaji kama mimi tu tayari unapoteza sifa mojawapo ya kuwa feminine, kwa sababu feminine unatakiwa kuwa very slow, very mindful, very demure. Sasa ukishakuwa tu na mdomo mwingi kama mimi tayari ile nguvu ya ufeminine unaambiwa inaanza kupotea. Ila hawa walimu wa ufeminine hawa jamani wanatupelekesha sana. Anyway, huu ndio ulikuwa muonekano wa Zuchu na mwanadada Shamira. Hapo ni marafiki hawa, sometimes huwa wanakutana na hivyo kusapotiana kwenye kazi na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia makeup ya Zuchu jamani iko on point, yani ni hatari na nusu kwenye kila kitu, kulikuwa kumenyooka kweli kweli kwenye swala zima la kupendeza. Sasa turudi kwa bi harusi ili tuweze kuona, I mean kwa bwana harusi pamoja na Diamond Platnumz tuweze kuona na wao pia jinsi walivyo tokelezea kinoma noma. Bwana harusi ndio huyo aliyovaa vazi jeupe la Nigeria, na kama mnavyomuona anataka kufanana na Nigeria, and of course anafanana kidogo na Diamond Platnumz kwa sababu hawa ni ndugu guys, kama nilivyowaambia ni mtu na kaka yake. Lakini pia Diamond alivalia vazi hilo po la Nigeria ambalo linang'ara na ni vazi ambalo lilipendeza sana kwa usiku. Kama mnavyojua jamani, usiku mavazi ya kung'aa ndio mahala pake. Alafu bi harusi amechangamka nyie na vazi lake la Nigeria, pia alivaa nguo nyekundu kama unavyoona hapo katika video. Ehe, hakuna mtu ambaye aliharibu code, yani kila mtu alipendeza kweli kweli. Yani mimi kwa mtazamo wangu naona katika siku, yani sijawahi kuona Zuchu akiwa amependeza kama alivyopendeza hapa kwa mtazamo wangu. Sasa ningependa pia kusikia maoni yenu, mniambie mnadhani kweli Zuchu kuna siku nyingine alipendeza zaidi ya hii hapa? Kwa sababu aliyempaka makeup amempatia, lakini pia aliyemshonea ndio usiseme. Ukija kwa bwana harusi, ukija kwa kaka mtu hapa ndio hatari kabisa, yani ni hatari na nusu. Bi harusi naye ni shida kwa kweli. Wasafi wote kama unavyoona hapo suti zimetulia. Bwana, timu ya Wasafi kila mmoja amekula suti ambayo ameona inampendeza. Alia kwa mbali sidhani kama mtaweza kumuona, lakini pia na yeye ametokelezea vizuri sana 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 sana. Kila mtu alikuwa busy kuweza kurekodi hii moment nzuri kabisa. Diamond, kaka yake Ricardo Momo, mkewe ambaye ndio bi harusi pamoja na Zuchu wakicheza pamoja. Kikweli mimi haya mavazi sikuweza kuondoa macho yangu kwenye mavazi yao, hasa Diamond na Zuchu na bwana harusi pamoja na bibi harusi. Walijua kupendeza, walijua kunoga. Jamani, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Jana tulikuwa tuna kampeni ya kutupa baadhi ya vitu katika kabati la Zuchu, lakini leo tuko na kampeni ya kumpongeza Zuchu the way alivyopendeza. Na yeye Zuchu alitaka kumzidi bi harusi. The way walivyovaa nadhani ni kama wasimamizi hivi. I don't know walikuwa wana play role gani katika hii harusi, lakini kiukweli ni wamependeza sana sana. Yani hakuna kasoro ambayo imeonekana, sio makeup, sio accessories, sio nguo. Yani kila kitu kiko on point, mtu mpaka unakosa kitu cha kuwatolea kasoro. Bwana we. Sasa upande wa bi harusi huku ndio noma kabisa, yani noma na nusu, kwa sababu uzuri unachangia. Yani huyu bi harusi wala haikutumika nguvu kubwa kuhakikisha anapendeza, kwa sababu alikuwa tayari, I mean, yuko tayari ni mrembo kama mnavyoweza kuona. Aha, Mungu kampa sura, Kampa shepu nyuma chura mambo yetu mwana Sanura. So guys, habari ndo hiyo. Aha, niambie Malaika na huyu biharusi unadhani nani mkali? And then niambie Zuchu, katika siku zote ambazo umewahi kumuona akiwa amependeza, kuna siku amependeza kuliko siku hii hapa? Mimi sina la ziada guys, hongera kwa maharusi, tunawatakia kila laheri, tunawatakia maisha mema ya ndoa na ndoa yao ikadumu, kila laheri likawapate na la shari likawaepuke. Mimi sina la ziada.
Jamani, mnayemwona hapa mbele ni mume wangu kipenzi, mume wangu